Hilo tunaita Michel ambayo ni jina la Kijerumani.
Okay. Okay.
Sasa tofauti ya kwamba hii kuumwa kwake, hii si kuumwa kwa hedhi, huu ni kuumwa wakati wa ovulation
Wasikia tu kuna maumivu fulani yani hivi.
haswa. Sasa ile inatokea inaitwa mid cycle pain. Ile ambayo tumezungumzia sasa cramps ni menstrual cramps.
Yeah.
Ile inatokea wakati unatarajia kwamba utapata ujauzito. So hii ya katikati unaumwa katikati ya mwezi, si kwa ati ni ile wakati wako wa kutarajia mwezi.
Yeah, period. Yeah.
So hii ni wakati gani? Kama umekumbuka nikianza nilisemaje? Kuna ile follicle inafaa ifanyeje? Inafaa ipasuke ndio itoke yai.
Yeah.
Hasa nyingine ikipasuka yale maji yakitoka huenda yakawa sensitive kwa ile upande wa katika peritoneum, yani katika tumbo, unaona.
Okay.
So ile tumbo kwa sababu kuna maji ambayo si ya kawaida yametoka, saa nyingine hufanya kama kuruka vile, ndio utasikia ile kuumwa kwa wingi, unaona.
Okay.
Lakini uzuri wake hii ni kwamba ukipewa dawa tu ambazo za kawaida inatuliza.
Inatulia.
Kwa hivyo inawezekana.
Yeah, like painkillers tu hizo.
Yes, painkillers, yes.
Okay.